Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Naitwa Edgar Wishel. Kwa mimi kama mimi ninavyoona katika hii issue ya usambazaji wa picha za uchi ikiwemo video kwa mfano ya Amber Rutty, naona ni jambo ambalo kwa tamaduni zetu za Kitanzania ni jambo ambalo sio sahihi kuweka kama picha kama hizo za video chafu kama kina Amber Rutty. Kwa mimi kama mimi, kulingana na itategemeana na sheria inasemaje. Kama sheria itaruhusu kwamba dhamana apewe, basi atapewa dhamana. Kama sheria hairuhusu kwa vitendo kama hivyo asipewe dhamana, basi sidhani kama tunaweza kupingana na sheria. Mimi nadhani madhara yake sana yapo kwa vijana wadogo ambao bado ni Watanzania ambao bado ni wadogo, kizazi ambacho kijacho. Unaona kama watoto wadogo wakiona video kama vile, anaweza akaona kumbe ni jambo la kirahisi sana kufanya kama hivi. Let's mimi na mimi nikatest kama alivyofanya. Umeona? Kwa hiyo ni jambo ambalo maybe linawasili sana watoto wadogo, kizazi kijacho. Unaona tamaduni, unaona kama tamaduni za Kitanzania zishakuwa kama tamaduni za wenzetu huko. Mwisho wa siku maadili ya watoto wadogo yanakuwa kama tayari hatujengi kile kizazi ambacho kabisa kinafuata maadili ya Kitanzania. Mimi nafikiri matumizi sahihi katika mitandao ya kijamii ni kuwekwa tu restriction ambazo zinaweza zikamrestrict mtu akiweka kitu fulani lazima apate adhabu ya kitu fulani, au maybe ukiweka kitu ambacho hakikizi maadili ya Kitanzania basi kuwepo na adhabu yoyote ambayo mtu anaweza akapewa ili kuzuia kwamba nikiweka kitu hiki kinaenda nje ya maadili ya Kitanzania, basi kuwepo na adhabu yoyote ile ambayo anaweza mtu akaipata. Kwa mimi kama mimi nashauri watu ambao tunatumia mitandao ya kijamii, kwa mfano kama mimi nashauri, kwa mfano kuna vitu vingine ambavyo kweli unaweza ukaviona moja kwa moja au ukaingia katika peji fulani ukaviona, na ushauri wangu ni kwamba pale utakapoishia kuviona basi ndo uwe mwisho wako, kwa sababu unaweza ukaiona afu mwisho wa siku wewe mwenyewe ukaanza tena kuisambaza hiyo picha. Mwisho wa siku ikawa ni kitu ambacho sio kizuri katika maisha ya Kitanzania. Asante.
Kwa jina naitwa Honest au Bob Junior. La, of course zile video nilivyokutana nazo nilisikia vibaya sana. Umeona bwana? Kiukweli sikujua kwamba yule binti amefikiria nini mpaka kufikia hatua kutuma picha kama zile chafu chafu. Umeona? Kwa sababu tukizungumzia mitandao wanatumia watu wengi sana. Sasa hivi mpaka mtoto wa miaka 14, 15 anatumia smartphone. Kwa hiyo vile vitu lazima vimfikie. Kwa hiyo ina maana tukizungumzia katika mafunzo, ina maana lazima yani hawa watoto watakuwa wanajifunza vibaya sana. Umeona bwana? Mimi nafikiri kwa mtu ambaye akitokea kumpa dhamana ili aweze kutoka, itabidi yani sijui tumzungumzieje, ila hivi ni vitu fulani ambavyo vinahitaji serikali yani vizungumzie vizuri sana. Umeona? Na huyo mtu ambaye anataka kumwekea dhamana nafikiri itahitaji sana tu, yani tuseme yani afike sehemu husika ambayo iko sahihi, kwa sababu ni kitu ambacho tutakifanya yule dada sio kitu kizuri, ni kitu kibaya sana. Umeona? Kwa hiyo ina maana hao masuala ya dhamana sijajua wenyewe serikali kama wataweza kumkubalia kuweza kutoka. Mimi nafikiri kwa vijana wanaotumia mtandao wa kijamii, yani kinachotakiwa watumie vizuri sana mtandao ili mradi waweze kusupport, hususan tukizungumzia labda ni biashara, kwa sababu kuna mwingine anatumia mtandao kwa ajili ya biashara na mambo mengine mengi. Umeona? Kwa hiyo watumie vizuri, wasitumie mtandao vibaya ili kupotosha watu wengine. Haina noma.
Kwa jina naitwa John Benito Mwaulale, ni mfanyakazi wa bodaboda. Jambo la kumwekea dhamana Amber Rutty si sahihi kwa sababu yule ameichafua nchi yetu. Sawa, mnapompa mzamana atoke nje, ina maana mnataka yale mambo tena yaendelee. Kama mtaki yale mambo yaendelee, yule dada moja kwa moja akae ndani ili nchi yetu tuirudishe katika usawa, kwa sababu sisi nchi yetu tofauti na nchi zingine. Sisi nchi yetu ina upendo na amani na heshima. Kwa hiyo mtu anaivunjia heshima nchi yake ni lazima aadabishwe. Kwa hiyo unapotaka kumwekea dhamana moja kwa moja inamaanisha unahitaji kuipotosha nchi yako kwa mara nyingine. Kwa hiyo mimi jambo la Amber Rutty kuwekewa dhamana sijali afiki kabisa, nikiwa kama mwananchi wa Tanzania. Madhara ni makubwa sana, kwa sababu unajua Asilimia ya vijana wengi wa Tanzania wanapenda kuiga. Sawa. Kwa hiyo unapotaka aliporusha matukio kama yale, kuna baadhi ya vijana ambao wanahitaji kuelimishwa. Sasa kwa elimu aliyoitoa yeye moja kwa moja na kwa kasambaza picha za uchafu, kwa maana wale vijana moja kwa moja wamemfuata yeye. Kuna baadhi ya vijana ambao wamepotoka kutokana na zile picha zake ambazo katuma moja kwa moja, kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wameathirika. Mimi ningemshauri angeachana na hayo mambo ya kumfuatilizia huyo Amber Rutty, angefanya mambo mengine, kwa sababu kama anahitaji wachafuzi basi naye akae naye ndani huko huko gerezani, lakini kama anahitaji kuwa Mtanzania mwema aachane naye, amwachie vyombo vya sheria vifanye kazi yake, tofauti na kumpa mzamana. Ni sawa sawa nataka tena aje chafue nchi, si vizuri. Kuna baadhi ya mambo ni sahihi na baadhi ya mambo si sahihi. Ukiwa kama Mtanzania, jaribu kuiga vitu ambavyo vinakuendesha katika Utanzania. Mara nyingi kwa mitandao yetu ya kijamii, kuiga mambo ya mitandaoni, mimi natumaini kwa watu kama Mtanzania halisi haitakiwi, si sahihi, yani unapotoka. Lakini kama una jambo ambalo unaliona wewe liko sahihi kama ni Mtanzania, iga. Lakini mambo mengi yaliyo katika mitandao sio ya kuiga kabisa, sababu ni mambo ambayo yanapotosha vijana na ni mambo ambayo hayako sahihi kabisa, hususa kwa wasanii wetu wa Tanzania. Naomba wanapotumia mitandao yao ya kijamii wawe wanaitaka kuiendeleza nchi yao au kuielimisha nchi yao na si kuipotosha wala kuichafua nchi yao. Asante sana, nashukuru.
Hapa naitwa Babylon Busy, jina jingine Baraka. Kwa kweli hata mimi mwenyewe mara kwanza nilivyoona hizo picha nilishtuka sana. Sikutegemea kama itakuwepo nchi hii vitu hivi vikaonekana hadharani. Na kama yule na kama kweli kaekwa ndani, acha tu aweke ndani. Hapana kabisa, sio sahihi, kwa sababu kwa vitu alivyofanya yule Amber Rutty, yani havistahili katika jamii yetu na maadili yetu ya Kitanzania, haistahili kabisa. Yeye kwanza ile kitu kusambaza, ina maana kila mtu sasa hivi ameona, na ile kitu ipo kimtandao zaidi, ina maana jamii yote imeona, kwa sababu baadaye kuna vizazi vinavyokuja. Mimi mwenyewe nasikia aibu, na hata mimi mwenyewe na mtoto sasa hivi, ina maana baadaye anaye akiwa na smartphone anaona hivyo vitu, inakuwa sio vizuri. Madhara ni makubwa sana, sababu watu unawafundisha nini sasa? Yaani unaona hata kuna watoto, kuna vizazi kama nilivyokuambia awali, vizazi vijazo. Yaani haileti maana nzuri kwa nchi yetu. Kwa kweli imetupa sifa mbovu sana. Kwa kweli kama vitu hivyo vikitokea, hata mimi kwenye simu yangu uwezo kukuta vitu kama hivi na vihifadhi. Vikitokea hivi na maana mimi nafuta. Na wakati mwingine hata nikiona naweza nikavikisha nisivione kabisa. Kabisa. Kwa kweli tuwe makini tu, sababu unaweza ukajikuta baadaye uko pabaya. Tutumie mitandao yetu ya kijamii kufanya vitu vya maendeleo. Kama ni kupeana support nini, kutangaza biashara zako nini, ili maendeleo yawe juu katika nchi yetu. Asante sana.